Ni wajibu. Kwa nini ni wajibu? Kwa sababu hicho unachokiendea ni wajibu. Kwa hivyo itaitwa kwenda hapa ni wajibu. Lau huendi hupati Ijumaa, umepata dhambi. Haya, kwenda ni jambo la kawaida. Unakwenda katika salati tarawih. Salati tarawih ni sunna, si wajibu. Kama husali tarawih basi hupati dhambi. Sasa kwenda kwenye sala ya tarawehe nako ni sunna. Wakati ukenda sunna kinyume cha faradhi, unapata thawabu za usunna. Lau hukwenda hupati, lakini kwenda jambo la kawaida. Haya, kwenda huku huku kwenda ni jambo la kawaida, lakini unaendea jambo la makruhu ambalo halina dhambi, itaambiwa kwenda huku ni makruhu nako, wala hakuna dhambi. Kwenda uenda zini, kuzini ni haramu, si haramu? Basi mguu dhambi, mguu dhambi, mguu dhambi, mguu dhambi. Kwa nini? Unaendea zinaa, jambo liloharimishwa. Sasa jambo la kawaida litabaki vile vile, lakini litapata hukumu ya yale makusudio. Sasa kukusanyika ni jambo la kawaida, lakini tumekusanywa ni nini? Ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kheri, si kheri? Kutaja uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri, si kheri? Kuwatajia watu shamaili, sifa tukufu wakazisikia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri, si kheri? Sasa utasemaje ati kawaida nini bwana? Kwa hiyo tunazungumza kitu ijtimaa, kukusanyika ni jambo la kawaida, lakini je, tumekusanywa ni nini? Kama lililotukusanya jambo la kheri, mkusanyiko huu ni wa kheri na ni wa kheri kweli. Ndio hivyo. Sasa mtu akitaka staki shauri yake. Haya, Abdurrazzaq, nilipotaja ile hadithi ya yule mtu aliyokuja katika swala, katika swafu, akasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baada ya kumalizika sala, imamu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, man sahibul kalimat, nani yule mwenye matamko yale? Yule sahaba akasema, wallahi ma aradtu bihinna illa alkhair, amwambia Mtume, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sikukusudia mimi kwa matamko hayo isipokuwa kheri. Ibn Umar naye akasema, basi kuanzia siku hiyo sikuyaacha kuyasema tangu nimeyasikia. Sasa akageuza maneno akasema, ona, hata wanasema maswahaba wamefanya bidaa mbele za Mtume, itakuwaje sahaba wafanye bidaa? Haelewi twazungumza nini. Ndio yale maneno ya Imamu Shafii. Imamu Shafii asema, ma jadaltu aliman illa ghalabtuhu, mimi sikushindana na mtu mjuzi ila nitamshinda, kwa sababu ajua nasema nini. Wama jadaltu jahilan illa ghalabani, sikushindana na mjinga ila atanishinda, kwa sababu haelewi nasema nini. Na mimi pia nasema hivyo hivyo, na mimi pia nasema hivyo hivyo, ma jadaltu aliman illa ghalabani wama jadaltu jahilan, yani ma jadaltu aliman illa ghalabtuhu wama jadaltu jahilan illa ghalabani. Sasa akageuza geuza pale, sisi bwana twasema tendo ambalo hakulianzisha Mtume, ikiwa ni wakati wa Mtume, ikiwa ni wakati wa sahaba, ikiwa ni wakati wa tabi'in, ikiwa ni wakati wa wajao mpaka kiyama, tendo lile litategemea. Sasa yule sahaba tendo lile hakulianzilisha Mtume, maneno yale kayaanza yeye.
Ndio maana twasema alizusha matamko yale. Uzushi huu sio maana ya uzushi ule wanaokusudia bwana, maana ni kule kuanza yale matamko yeye bila kwamba yameanzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanasema kwamba wakati wa Mtume kutakuwa na takriri, si wakati wa Mtume. Mtume atathibitisha. Kuna wasiwasi gani wakati wa Mtume? Je, baada ya Mtume nani atathibitisha? Ala, sunna itathibitisha. Man sanna fil islami sunnatan hasana, hiyo mpaka kiyama bwana. Uko wapi wewe ndugu yangu maskini? Man sanna fil islami sunnatan hasana, hiyo iko mpaka kiyama. Halafu tuje kwa Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma. Wakati Sayyidina Umar anamshauri Sayyidina Abu Bakar kukusanya Qur'ani, nini jibu la Sayyidina Abu Bakar? Alisema, nitafanyaje jambo asilolifanya Mtume? Sayyidina Umar akamwambia, wallahi ni kheri. Naona hiyo. Haya, Mtume alikuwako hapo? Je, Mtume alikuwako akasema hapana, hiyo Qur'ani msiikusanye, au hapana, endeleeni kuikusanya? Alikuwako Mtume? Ha, imekuwaje mpaka Qur'ani imekusanywa? Na wataka shati lile ambalo Mtume kalikiri ndio liendelee. Hayuko sasa, tufanyeje? Msahafu leo umejaa vitone, umejaa fataha, kasiri, dhumma, shadda. Kweli Mtume alilikiri hilo mbele zake? Ndio Waislamu? Hapana. Wakati wa kuzushwa vitone na shadda na kasiri na fataha na tanwini na ghasia gani, ni wakati wa tabiina, wala si wa sahaba. Ilikuwa kuwaje mpaka leo msahafu una vitone? Ni kwa sababu ni jambo la kheri. Wako katika kule, yule mtu alisema wallahi ma aradtu bihinna illa alkhair, wakachukulia kwamba ni sunna ya Mtume kukubali kheri popote mpaka dunia imalizike. Na nini wewe? Hivyo ndivyo ilivyo Waislamu. Na haya, tujaribu kufuta vitone vilivyo katika msahafu, tuufanye msahafu ule wa asili wa Saidina Uthman. Hakuna fataha, hakuna kasiri, hakuna dhuma, hakuna shadda, jimu haina kitone chini, khe haina kitone juu, dhadi na shini hazina vitone. Ndio tulipokuwa Maulidi ya Ndumbani, nikasikia kaseti Al-Akhi Albel asema wakati msahafu walipojaribu kuutoa vitone hivi na shadda na fataha na kasiri, bwana mmoja akasema iyyaka na'budu wa iyyaka tis'in. Hakuna vitone pale. Akaulizwa, wewe mbona wasema 90, kwa nini usiseme 70? Nasema ndio, 90 ndani yake mna 70, lakini 70 hamna 90. Kwa hiyo tukisema hii ni bidaa jama, vitone hivi tuviondoshe, wallahi tutasoma iyyaka naabudu wa iyyaka 90, wengine 70, wengine 80. Si usome tu, hakuna kitone pale. Sasa swali, hivi vitone alivikariri Mtume? Na yeye wasema shati jambo likaririwe na Mtume. Vitone vilikaririwa na Mtume ya jahili? Usiseme tu kama unazungumza na wanawake bwana, nazungumza na wanaume barabara. Taamal. Dufu dufu, asema dufu limekubaliwa, lakini siku maalum, siku zaidi. Kwa hivyo siku ile lilipigwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakar, dahuma, waache waendelee kupiga, likulli qaumin ida, kwa maneno yake.
Lakini Mtume akasema inna likulli qaumin ida wa hadha iduna, hii ni idi yetu leo. Swali, hawa jamaa wanasema sunna, wanafuata sunna ya vitendo alivyofanya Mtume, ilivyokuwa kwa Mtume, kaifia na wakati. Sasa siku ya Idi ni siku ya kupiga dufu. Swali, je, mnapiga dufu jama kufuata suna ya Mtume? Kwa nini mnakhalifu suna hii? Na Mtume kapigiwa siku ya Idi akiwa katika tandiko. Hama hupigiwi wewe rafiki yangu, na wewe ukakaa katika tandiko kama alivyofanya Mtume. Sunna, si mnasema sunna? Ukae katika tandiko na wewe, yule banati yupo pale, unao banati watele kituoni pale, wanakupigia dufu ile, sema hii ni sunna ya Mtume bwana. Mtume alimwambia Abubakar, dahuma, wafanya hufanyi, wanusuru nini? Wanusuru Saudia kwa kuwa hawapigi, sio kunusuru sunna ya Mtume. Una nini wewe? Yule mwanamke aliyeweka nadhiri kwamba Mtume akirudi salama katika vita atakuja kumpigia dufu kwa furaha ya kusalimika Mtume katika vita hivyo. Yule mwanamke alipomweleza Mtume, Mtume akamwambia kama uliweka nadhiri tekeleza. Mtume akapigiwa ile dufu. Hapa kuna takriri nyingine kwamba dufu laweza kupigwa kwa jambo la furaha, kwa sababu mwanamke alikuwa ana furaha kwamba Mtume kanusurika. Furaha yake ni kwamba akija Mtume ampigie dufu. Hivyo ni kwamba madufu tunayoyapiga tunamfurahikia nani? Tunamfurahikia Mtume. Mtume yule aliyefurahikiwa kusalimika siku ile ndiye huyu huyu tunampigia dufu, tukasema Rabbi salli ala nabii man jaana birrisala Taha Muhammad wa alihi man kallamathu al-ghazala. Ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Taha Muhammad wa alihi man kallamathu إيش لك بالقدر بتعبر لا سهالة بخت من كان في حسن الرجاء راس مالا. الله إيش لك بالقدر بتعبر لا سهالة بخت من كان في حسن الرجاء راس مالا. Basi beti tatu zinatosha, beti tatu zinatosha. Yule mwanamke alivyokuwa na furaha ilikuwa haikadiriki, na siye twataka tufanye furaha kwa kuwa sisi hatukumuona, na leti tungemuona, wallah angelijua kuna waume huko wanaompenda kweli kweli. Maskini. Sasa jama, hatukumuona kisha kufa, pia tusifurahike na kutajataja sifa zake na kumsalia. Sasa Yule yule Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile akasema, wajue Mayahudi kwamba dini yetu ina wasaa. Alipomwambia Abubakari waache, akamwambia Mayahudi wajue kwamba dini yetu ina wasaa, ina nafasi ya kufanya mambo ya furaha furaha, yale ambayo si muharram. Maana ile dufu siku ile ingelikuwa ni furaha siku ya Idi, nadhiri ile kwamba dufu ni haramu, angelikataza pale pale. Mtume havumilii munkari kufanywa mbele zake. Hii inamaanisha nini? Dufu unaweza kulipiga siku ya Idi na siku ya furaha, na wahadithi surur, wali ai hadithi surur, na furaha yoyote, jando la mwanao na harusi khasa. Alinu hadha nikah wajaluhu fil masajid wadribu alaihi biduf. Harusi zenu zitangazeni, zifanyeni misikitini, zipigieni dufu. Sasa wakisema kwamba dufu shati mwanamke, Mtume hapa asema ndoa zenu zifanyeni misikitini, mzitangaze, mzipigie dufu. Waliribu, wau yenye wasomi wa nahau ni wau ya kina nani hapa? Ni wau aljamaa. Hakusema waliyadribna kama ile fantalaqna hatta idha ataya ahla qaryatin. Wewe mtoto wewe, wacha mchezo mtoto wewe, khali malaibaka ya walad, wacha mchezo wewe mtoto kuchezea watu wazima. Kalam tayyib, tayyib, kalam qayyim. Sayyid yuayid hadha alkalam hna. Kwa hivyo tayari lipigwe katika maharusi, lipigwe katika jando, lipigwe katika furaha yoyote, jinsi ni furaha ambayo Mungu hairidhia. Na furaha hii haiwezekani Mungu hairidhii, na kama hairidhii, twatoa kila mara hadithi, twatoa na marejeo iliyo katika Ibn Kathir katika Suratul Ahzab, ile aya ile inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, ile mpaka mwisho. Mbele Ibn Kathir katoa hadithi yasema, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alayhim tira yawm alqiyama fa in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Rejea, unajua hadithi na hasan ni sawa na hadithi sahihi katika matumizi. Sasa hii ni hadithi hasan. Mtume asema hawakukaa hapo watu, ma jalasa qaumun majlisan. Hii ni nakira ya ummu, taumu, nakira taumu majlisan, ma jalasa qaumun majlisan, qaum wowote, majlisan yoyote, hawakukaa watu kikao chochote, lam yadhkurullaha fi, wasimtaje Mungu katika kikao hicho, walam yusallu ala nabihim, wala wasimswalie mtume wao, illa kana alaihim tira yauma alqiyama, ile itakuwa ni kasoro juu yao siku ya Kiyama, ni kasoro. Fa insha adhabahum, Mungu akitaka atawaadhibu. Kwa nini walikusanyika halafu hawakumtaja Mungu, hawakumtaja mtume wao? Akitaka atatuadhibu, atatuadhibu kama tukifanya hivyo. Wa insha ghafara lahum, akitaka atawasamehe. Je, wale ambao wamekaa na hawakumswalia mtume wanaambiwa wamefanya makosa. Je, itakuwa ni kosa waliokusudia kukaa sasa wamsalie mtume? Jiulize. Au hazimo hizi? Kuna mshipa ufanye kazi labda. Watu wamekaa hawakumswalia mtume, Mungu akitaka atawaadhibu kwa sababu hawakufanya vizuri. Je, Waliokaa kwa ajili wamsalie mtume wataadhibiwa nini bwana? Hairejei hiyo hadithi, hakuna. Ni hasan si hasan. Tutapiga madufu juu ya kichwa cha yoyote muda wa kuwa kilipigwa juu ya kichwa cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuswali katika viatu, kuswali katika viatu, sisi sio kwamba kila tunalolijua basi twalisema vinarani. Si lazima kila linalojulikana sema kinarani. Kuna ya vyuoni, vyuoni vya kazi gani basi? Lakini wenzetu baba wakachukulia ni elimu hiyo, ni elimu kubwa hiyo. Sasa Mtume kasema wahalifuni Mayahudi, swalini katika viatu, kwa sababu wao hawaswali katika viatu. Mbona mwavua? Na nyinyi mwasema amri, kila amri ni ya ujubu, na Mtume asema khalifu lyahuda, mbona mwavua? Hebu lete ile kaseti tumsikize kidogo.
Sunna inatakiwa itekelezwe, sunna ya matendo tunaotaka. Kwa hiyo ikitokea sisi tunaswali msikiti wetu bila viatu, tumeweka maana ni hii mazulia, ni sunna vile vile. Watu hawajui kwamba kuswali juu ya zulia inafaa, jaiz shar'an, na ukisali bila zulia inafaa pia kuswali na
Basi inatosha, imeeleweka. Asema wao wanasali bila viatu, jaizi shar'a, ni sunna pia kuswali katika mazulia. Sisi tuna swali moja dogo, sio kubwa. Wao wanasema wanafuata sunna ya matendo kama nilivyosikia. Swali ni je, Mtume alisali msikiti upi wenye busati bila viatu? Mtume alisali msikiti gani wenye mazulia bila viatu? Ili tuone kwamba wakiingia pale kituoni wanafuata sunna ya Mtume ya kimatendo, kama mlivyosikia, sunna ya kimatendo. Mtume alitenda, msikiti wake umetandikwa mabusati, akavua viatu akaingia na yani bila viatu, kwa kuwa kuna busati, kuna zulia. Haya, jibu kwao ya viringe viringe, lakini kila utakavyo viringa hata tupo tu. Kila utakavyo viringa ukayatoa kiuongo uongo, kihadahada, tupo tusikia. Tutakuja yatoa hadharani na tutakuja makubwa zaidi kuliko hayo. Na mada hii kwa faida yenu Waislamu itakuwa inaendelea kila mara hii, kwa sababu hatuzungumzi na wale wala yule, tunatoa kinga na tiba kwa ndugu zetu. Hii ndio ukaona tuna vingara, kwa sababu kuna watu lazima tuwalinde. Wengi hawakusoma, hawakubahatika, lakini kama ni wale na sisi, sitapiga matari yetu tu, tungesoma vipokeo vyetu, tukapiga matari yetu, tukafanya mambo yetu, tusiwaseme, tusiwaguse. Lakini kuna watu wataathirika kwa maneno yale, lau tutanyamaza. Lakini nafikiri leo itapatikana faida kwa kusema, na tutasema zaidi kuliko hivi inshallah. Kwa hiyo narudia, nataka radhi kwa mara ya mwisho, kwa sababu si kawaida kama nilivyosema, huenda siku ya leo ikawa imekuwa tofauti kidogo kwa sababu maalum ambazo sikuweza kuzizuia, na inshallah tutaendelea. Kesho tunao maulid. Wapi kesho? Makorora sokoni pale polisi, na kadhalika. Jumatano pale karibu na mahabusu barabara 15 pale Waislamu njoni kwa wingi zaidi, na wao waje kwa wingi zaidi. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi. Amma baadu, wakati wa wadhi, wanawake kule, acheni mazungumzo na maji basi yataendelea baadaye. Itabidi iwe hivyo kwa sababu kuna jambo zito zaidi kuliko lile, na tunachunga wakati, hali kama.